Hello, praise the Lord. Kwa majina yangu naitwa Karen Sylvester Chale.
Hello, jina langu naitwa Rahabu Mauvi na wasalimu kwa jina la Yesu.
Shalom shalom, napenda kukusalimu kupitia jina la Bwana mpendwa unayenitazama
Napenda sana kuwakaribisha katika ibada zetu hapa LGC Love of God Church Iringa Semtema.
Na pia usisahau kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube.
Pia usipitwe na ibada zetu live hapa LGC kila Jumapili.
hapa AGT Love of God Church. Mungu akubariki sana.
Kwa hiyo ukiangalia jinsi ambavyo Mungu ametusaidia, tumesaidiwa sana. Tumesaidiwa sana. Kuanzia leo mpaka Jumapili ninafundisha somo linaloitwa shukrani. Yawezekana hujawahi kujua maana ya shukrani ni nini. Yawezekana unafunga siku 40 kwa ajili ya jambo lako, unafunga miezi miwili kwa ajili ya jambo lako, unafunga sana, lakini hujawahi kukutana na kitu kinachoitwa shukrani. Shukrani ni zaidi ya kufunga siku 40. Shukrani ni zaidi ya kufunga siku 7 au siku 21. Shukrani ni zaidi ya kufunga siku 3 kavu au 7 kavu. Shukrani ina uwezo wa kutenda jambo ambalo wewe ungeshindwa. Shukrani inaweza kufungua mlango ambao ulishindwa kufunguka ndani ya mfungo wa miaka, lakini ndani ya shukrani ya siku moja, shukrani ya maombi yako, shukrani ya sadaka inaweza kufungua jambo ambalo umekesha, umeomba, umelia likashindikana, lakini ndani ya shukrani kukatokea muujiza. Shukrani ni kitu pekee kabisa ambacho mtu yeyote aliyeokoka akijua ibada ya kumshukuru Mungu, huyo mtu anafanya mambo ya ajabu mno. Mambo ya ajabu mno. Shukrani, mtu mwenye moyo wa shukrani hakamatiki, hashikiki. Mambo yake ni makubwa makubwa, hayaelezeki. Kwa sababu shukrani ni zaidi ya mtu aliyefunga siku 100. Ungewachukua watu wawili kama kipima joto au kama utafiti, ukamweka mtu ambaye ni mpenda shukrani sana, alafu ukamleta na mtu ambaye ni mfungaji sana, yani muombaji sana, ukawaweka hapa, utakuta tofauti yao ni kubwa sana. Mtu mwenye shukrani maisha yake yako juu sana, alafu ana afya nzuri. Mtu mwenye shukrani ni mtu ambaye anaelewa thamani ya kitu, thamani ya mtu. Mtu mwenye shukrani ni mtu wa tofauti katika maisha yake yote. 7 mstari wa 12, 17, 12, tasoma pale mpaka mstari wa 19. Biblia inasema, Luka 17 mstari wa 12. Anasema, na alipoingia katika kijiji kimoja alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Yesu Bwana mkubwa. Sikia hayo maneno. E Yesu Bwana mkubwa, uturehemu, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru. Haleluya. Naye alikuwa Msamaria.
Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Haleluya. Somo linasema shukrani. Shukrani inamaanisha kutukuza, kutukuza, kuheshimisha, kutukuza au kuheshimisha. Lakini shukrani ni tendo linalotoka ndani ya moyo wa mtu aliyetendewa mema. Shukrani ni tendo linalotoka ndani ya moyo wa mtu aliyetendewa mema. Shukrani ni tendo linalotoka ndani ya moyo wa mtu aliyetendewa mema. Anaona ya kwamba kuna jambo nimelipokea, kuna jambo nimefanyiwa, kuna jambo natakiwa kumtukuza Mungu. Inasema ni kutukuza. Unapotoa shukrani, iwe ni mbele ya Mungu au mbele ya mtu, unamaanisha unamtukuza yule mtu. Kile alichokufanyia, kile alichokutendea, unamtukuza, unamheshimisha, unamuona ni yeye peke yake anayestahili. Bwana asifiwe. Unamuonyesha thamani yake. Tuendelee kidogo. Shukrani hutolewa na mtu anayejali, anayethamini. Shukrani hutolewa na mtu anayejali, anayethamini. Shukrani haiwezi kutolewa na mtu ambaye hajali. Mtu ambaye hana shukrani, amani yoyote maishani mwake, haoni wema wowote, hajali. Bwana asifiwe. Kwa hiyo shukrani hutolewa na mtu tu yule anayejali, anayethamini kwamba kuna kitu nimetendewa. Anaona umuhimu, anaona ya kwamba bila huyu mtu au bila Mungu nisingefika popote. Kwa hiyo shukrani hutolewa na moyo wa mtu anayejali, anayethamini. Haleluya. Walijua ya kwamba viongozi wao Mafarisayo hawajaribu hata kuwaongelesha wale wenye ukoma, lakini walimuona Yesu ni zaidi ya Mafarisayo, anaweza kuongea hata na wenye ukoma. Unaona, wanampeleka Yesu kwamba yeye ni topu wa wote, kwamba wengine wamewatenga, wengine hawataki hata kuwasemesha, lakini Bwana mkubwa Yesu anaweza akawasemesha, lakini pia akawaondolea ugonjwa wanaostahili. Haleluya. Unaambiwa Yesu alipoona tu hiyo ibada, yani pale wao kitu cha kwanza wanashukuru kukutana na Bwana mkubwa aliye zaidi ya ukoma, aliye zaidi ya Mafarisayo. Ayubu 2:10. Ndio
Neno la Mungu linasema, lakini yeye akawaambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu
Ayubu anamwambia mke wake.
anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya?
Bwana inatosha, inatosha. Malizia hapo Ayubu.
Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake.
Umeisikia hiyo pointi? Si tunafahamu tukio ambalo Ayubu alikutana nalo. Hapo Ayubu anaongea, watoto wamekufa 7. Umenielewa? 7. Yaani watoto wamekufa 7 kwa pamoja. Hey, Bwana Yesu tukumbuke. Unajua tunasomaga taarifa za Ayubu ni kama story. Umenielewa? Kama story. Lakini ukikaa chini, vuta picha, una watoto hao, alafu wanakufa wote kwa dakika moja. Hilo tukio nilishuhudia kwenye taarifa. Kuna msiba uliotokea Moshi. Watoto wametoka na msiba wa kaka wa ndugu yao Dar es Salaam, wanaenda kuzika. Wanafanyia wengine benki, wengine yani maafisa ndio wamebeba maiti ya ndugu yao, wanatoka Dar es Salaam wanaenda nyumbani kupeleka msiba. Wazee wao, wazazi wao ni wazee na ndio wanawatunza. Gari kapinduka ikawafyeka wote. Wamebaki baba na mama wazee, hakuna wa kuwatunza. Wakati namuona yule mama anaongea, mwili wangu ulikufa ganzi, ninawaza huyu mama anajisikiaje? Anasema hata sijui kitakachoendelea baada ya hapa. Sasa Ayubu anayeongea hayo maneno amefiwa na watoto wake 7 wamekatika, mifugo yake yote, kila hata mbuzi mmoja hakuna hata aliyebaki, wote wameteketea. Hapo alipo hana hata mtu wa kumfariji. Anatokea mke wake kipenzi, anasema kwa hali hii bora umkufuru Mungu ili ufe, maana hauna thamani yoyote. Ayubu anamshukuru Mungu, anamtukuza Mungu akisema, wewe mwanamke unaongea kama miongoni mwa wanawake wapumbavu. Turudi kwenye neno upumbavu. Upumbavu sio tusi. Tunaelewana? Mtu akisema wewe ni mpumbavu hajakutukana kabisa, ila amekuona una cheo cha kujizima data. Upumbavu ni kujizima data. Upumbavu maana yake ni kujifanya hujui jambo unalolijua. Kwa hiyo ni kujizima data kana kwamba hujui, kumbe unajua. Kuna mahali wanaweza kukwambia usikojoe hapo, lakini hapo ndipo panapoongoza kunuka mikojo. Pameandikwa usipite, ndipo ambapo hakuna majani, yani pameng'oka, nyasi hamna, miguu inapita hapo. Wameandika faini 50,000. Na hapo ukikamatwa ukalipishwa faini 50,000, lawama zitageuka kwa mamlaka husika pale kwamba wanaonea raia. Aliyewaonea raia kati ya aliyepita na aliyetoa faini ni nani? Kwa hiyo upumbavu ni kujizima data kana kwamba hujui wakati unajua. Litakuwa tusi, ni cheo. Bwana asifiwe sana. Siku moja kuna jamaa wawili ambao walijizima data. Walipita kwenye poli moja, wakakuta bango limeandikwa usipite hapa, jeshi la JWTZ wana shughuli maalum kwenye msitu huu. Mmoja akaanza kutukana, hawa nini na nini, hawa na mtoto watatufanya nini? Jamaa kaenda, mmoja anaenda kule kule ambako wamesema usipite, tuna shughuli maalum.
Alipomuona jamaa mwenzake ameenda, yeye akang'oa kabisa bango akaenda nalo huko huko walikosema msipite. Akasema sasa tujue nani mbabe, wasitusumbue, watatufanya nini? Wamejizima nini? Data. Wakakutana na mwanajeshi ambaye ni mstaarabu kabisa, anaona bango lao limeng'olewa. Akasema, nye madogo, rudisheni pale kwa sababu huku tuna shughuli. Utatufanya nini? Wamekula majani, wamepiga ndumu zinawaka moto, wanamuona yule ni kibwengo kabisa. Anasema madogo, ustaarabu kabisa, rudisheni hilo bango pale kwa sababu watu watapita. Oye mwanangu nini na nini, wakasukuma. Jamaa akajifanya kama haoni. Wakaendelea, wakawafikia watu walio kwenye shughuli maalum. Umewaza nini hapo? Najua mna majibu mengi. Bwana asifiwe sana. Je, kilichokuwa kinaongea kwamba watatufanya nini, unahisi kiliendelea? Wakasema haina shida. Wakachukua mche wa sabuni na sado ya maji, kwamba huo mche uishie kichwani na maji ndio hayo. Mtu unasugua kichwa mpaka nywele zinang'oka, bado mche umebaki pale pale. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Upumbavu uliwapeleka, yani kutoelewa, yani wanajua kabisa wanaume wamesema msipite huku, lakini wao wakasema tunatakiwa kupita. Umenielewa? Kwa sasa narudi, umeelewa maana ya upumbavu? Yaani upumbavu ni kujifanya hujui wakati unajua. Yaani kuna chochote unatakiwa kuomba lakini hutaki kuomba, ni upumbavu. Yaani unajifanya umechoka. Yaani unaelewa kabisa maombi ni muhimu lakini hutaki kufanya nini? Kwani hujui kwamba kuna umuhimu wa kuomba? Unaelewa kabisa. Kwa ni kujua halafu unajifanya hujui. Yaani umejizima namna fulani. Ni kujipa kipaumbele wewe alafu Mungu akufuate. Hivi tunaelewana? Sasa Ayubu anamwambia mke wake, anasema wewe unaongea kama vile vile wanawake wanavyoongeaga, wanaojua alafu wanajifanya hawajui. Anasema, je, tupate mema tu mikononi mwa Mungu na mabaya tusipate? Piga mahesabu, watoto wote wamekufa, utajiri wote umefilisika, alafu mtu anaongea lugha kama hiyo. Ni mtu wa kawaida huyo? Ni mtu ambaye kilichomwokoa Ayubu alitembea katika ibada ya shukrani. Muda mwingi unaambiwa kwamba Ayubu kila siku alitoa sadaka ya shukrani kwa ajili ya watoto wake, ili kusudi ajue kama kana kwamba wataenda tofauti mbele za Bwana, basi yeye asimame kama kinga yao. Kwa alielewa ibada anayoifanya kila siku ndiyo iliyomuokoa saa ya shida. Sio kwamba Ayubu aliongea yale maneno kwa sababu ili mradi tu. Alitoka na mazoezi mbali sana na Mungu. Alitoka na matendo makuu ya Mungu toka mbali sana. Alielewa alitoka uchi tumboni mwa mama yake, lakini alipokuwa mtu mzima akashangaa Mungu anambariki kwa baraka kubwa ambayo hata ndugu zake hawakuwa nazo, mpaka anapewa watoto. Alipojikuta kwamba vile vitu vimeondoka, bado Ayubu alikumbuka ya kwamba hakuwahi kutoka na ng'ombe tumboni mwa mama yake. Hakuwahi kutoka tumboni mwa mama yake na watoto wengine amewashikilia. Alijielewa ametoka yeye kama yeye. Aliamua kumtukuza Mungu katika saa ile kwa sababu alitambua aliyempatia vile vitu alikuwa ni Mungu.
Lakini pia Ayubu ambacho alishinda, alielewa kwamba alitoka hana kitu, na pia akawaza, hakutaka kupeleka lawama kwa mtu mwingine. Alielewa ni Mungu mwenyewe ameamua kuvitoa. Lakini pale sio Mungu aliyevitoa vile, aliyevichukua vile vitu, ni shetani alienda kushtaki. Kwa hiyo shetani alivitoa ili kusudi apate lawama kwa Ayubu. Lakini Ayubu kwa sababu alielewa ni Mungu aliyempa na yeye ndio ametoa, akamshukuru Mungu, hakupata lawama. Unaambiwa kwamba Ayubu hakutenda dhambi kwa midomo yake katika kipindi hicho. Piga mahesabu leo, watu wa kizazi tulicho nacho cha 4G 5G. Alikuwa na mtaji, alienda vizuri na alikuwa anatoa na zaka, lakini mtaji ukashuka. Oh, la saka yamo. Humuoni kanisani, humuoni ibadani. Ukimwambia sasa tutakuja. Tutakuja tu mchungaji, wala usikate tamaa. Tuko pamoja sana. Pamoja baba, wala tujahama kanisa. Eti wazo ni kuhama kanisa. Bwana asifiwe sana. Hana hamu na Mungu, hana tena hamu na Mungu, hana wazo na Mungu kwa sababu amekutana na changamoto. Lakini saa ya furaha, alisema yote kwa Mungu. Lakini alipokutana na Mungu, alipokutana na magumu, hakurudi tena kumtukuza Bwana, ya kwamba katika hali hii shukrani inaleta majibu saa ambayo umekosa majibu. Shukrani inaleta uponyaji wakati mtu anaumwa. Haleluya. Siku ambayo nimemwacha mtoto wangu hospitali na nesi, naenda kwenye huduma na mama hayupo. Jeni yuko wapi? Jeni yuko wapi? Ulikuwepo? Si ndio wewe? Niliyekuacha na Sefu na Praise. Bwana asifiwe sana. Ka Praise kadogo, sijui kana miaka, kana mwaka mmoja na nusu miwili. Mama yake hayupo, yupo Dodoma. Ana yani ndio hawezi, amegeuza macho mtoto, yani anajua kabisa anaenda kufa. Naweka mgongoni kupeleka hospitali. Wananiambia mtoto hali yake ni mbaya. Kipindi hicho Eliza yule binti ambaye anasoma, nikamkabidhi mtoto, nikamwambia mshirika yoyote asijue, mchungaji asijue, unatakiwa kujua peke yako. Na Jeni huyu hapo ni shahidi. Kadogo hakana uwezo, mama hayupo, natakiwa kwenda kwenye huduma. Nilipomkamata mtoto nikamwambia, mwanangu, unisamee kwa sababu nilikupata nikiwa ninamtumikia Mungu. Kuna watu wananisubiri, nisamee. Watoto wa Mungu wanalia, mtoto wangu unalia, wapi niende? Nikasema, mwanangu, acha nikusaliti, naomba niende kwa watoto wa Mungu. Mungu aliyenipa wewe, akiruhusu kukuchukua atakuchukua, lakini akinihurumia atakuacha hai. Bwana asifiwe sana. Praise yule pale, katoto kana yani akawezi, kamelazwa. Ninaelekea Makambako, nimefika Mbeya usiku, natakiwa kulala hapo, asubuhi niamkie Makambako kwenye huduma. Na usiku huo huo mama ametoka Dodoma, tunakutana Mbeya, tunalala chumba kimoja na mtoto yuko wodini. Mtoto yuko wodini. Naulizwa watoto wanaendeleaje? Nasema wako salama kabisa. Lakini Eliza ananitumia message, anasema kaka, mtoto hali imebadilika, daktari anasema rudi haraka. Nasema mwambie nimeenda kwenye huduma. Anasema anatakiwa kuongezewa damu. Ninafanyaje? Amesema usaini. Nasema yeye Mungu wangu. Na mama niko naye humo humo chumbani. Nageuza simu huku nafanya hivi. Sema, kabisa. Mungu ni mwema, huduma itaonekana. Kumbe mtoto yuko wodini. Najifanya tumbo na harisha, naingia chooni, kumbe naenda kuwasiliana. Nasema jikase wewe, hebu pambana huko, pambana huko. Natoka nasema, habari za huko? Ndio.
Mungu atafanya sana. Wow, Mungu atafanya sana. Hapo ndio ameenda kuapply kazi aliyo nayo sasa hivi. Nikamwambia Bwana atafanya. Mungu ananipima. Je, nitaheshimu watoto wangu tu nisiheshimu wana wa Mungu? Haleluya. Mama amechoka na amelala pale. Mimi niko macho maana nimeweka silent na angalia tu hivi. Na yani moyo uko juu. Inafika saa 8 Eliza anasema kaka, fanya juu chini, geuka. Nikamwambia sikiliza, usinitafute tena wewe. Utulie, unanichanganya. Angekuwepo leo angecheka sana. Mchungaji wangu hajui, maana nikajua akimwambia mchungaji atampigia, maana sasa kama baba lazima uwape pole wazazi. Nikajua atamwambia mama, bwana baba huko ameondoka lakini mtoto yuko odini. Nikasema usimwambie mchungaji wala mama mchungaji, kanisa lote. Kwa Eliza yuko odini anahangaika. Inafika saa 11 namwambia mama, uwai Sumbawanga, fanya chapu. Anasema sasa nawahi saa 12 kufanya nini? Nikasema wahi bwana mimi. Anasema si wewe mwenyewe utaondoka saa 4, bora tu tukae. Nikasema wahi. Inafika saa 12 kasoro naona ndio anataka kulala tena. Nikasema mama, hapo nimesimama nimetoka kitandani, maana huwezi kujua pressure ya mtu, anaweza kukurukia kichwa kabisa. Niko karibu na mlango kwamba zikiamua hapa nafungua mlango mbio. Watu wanasema wapenzi wanafukuzana, ndio hapo sasa. Nikasema mama, Prezi amelazwa toka jana. Akauliza, unaongea na mimi? Nikasema ni wewe mwenyewe. Akasema Prezi yupi? Nikasema huyu huyu wa kwetu. Akasema hospitali hakuna mtu uliyemwachia, yani uliamua kalale kule. Akasema anaumwa, wamemtundikia madrip. Akasema tu we mwanaume wewe uko anapanga, ajui hata kwamba kuna kunawa. Asema nimekusamehe. Anaondoka, nampeleka stendi, huku natembea pembeni pembeni na nyata, maana najua hapa unaweza kupigwa kofi moja la moto bila mtu kupenda. Anaingia kwenye gari akasema, Nathan, mtoto wangu akifa. Nikasema hapana, Mungu hatamuua. Hatamuua. Bwana asifiwe sana. Machozi nalia, nalia, maana sioni ni maamuzi gani nitayafanya. Watoto wa Mungu wanalia ndani yangu, niende nikawahudumie, na watoto wangu wanaumwa, wapi niende? Basi niende niangukie kwenye mikono ya Mungu aliyenipa watoto. Haleluya. Inafika saa 2, Eliza ananitumia message, kaka, Mungu akubariki, mtoto amechangamka, anataka uji. Mama anafika hospitali, Praise ndio wa kwanza kumwambia baba aenda huduma, baba aenda huduma, baba aenda huduma. Mama kamoyo kakaanza kushuka, ala, kumbe hata mtoto wangu anaelewa kwamba baba ameenda kwenye huduma, kumbe nisichukie. Haleluya! Shukrani inaleta uzima, inaleta uponyaji. Hofu zetu ndizo zinatupeleka nje na Mungu. Unapomshukuru Mungu kwa matendo au kwa maneno, Mungu anashuka na kuanza kukuongoza na kuanza kukuponya na kuanza kukutendea, kwa sababu shukrani ni kutukuza. Unapomshukuru Mungu unamuonyesha wewe ni zaidi ya miungu yoyote, ni mfalme wa wafalme, haujawahi kushindwa. Unaposhukuru Mungu anajisikia furaha, anajisikia amani, anamtambishia shetani ya kwamba nimemuumba mtu ambaye ananitukuza, ambaye ananiheshimu, ambaye ananifaa. Unapomshukuru Mungu unakuta milango inafunguka, neema inakumwagikia. Pigia Bwana Yesu makofi. Nitaendelea na somo hili siku ya Jumapili. Naomba usimame mahali ulipo. Wow, haleluya.
E Bwana, naomba unisamehe. Niumbie moyo wa shukrani. Niumbie moyo wa shukrani. Niumbie moyo wa shukrani ili mambo yangu yafunguke. Asante Bwana, umenitendea mambo mengi sana. Mpaka hapa nilipofika ni wewe mlionitendea. Uhai nilio nao ni wewe umenipa. Nisingefika leo kama wewe usingenipa uhai. E Bwana, kwa macho ya nje nimelaumu mengi, lakini Mungu umenitendea zaidi ya vile nilivyokuomba. Nifungulie moyo wa shukrani ukajae ndani yangu, kwa sababu ulionitendea ni zaidi ya nilivyotenda. Asante kwa baraka, asante kwa wokovu, asante kwa mema yote, asante kwa matendo ulionitendea. Bwana, nakushukuru, endelea kunitendea nami nitakutukuza. Hebu mshukuru Mungu sasa. Baba yangu na Mungu wangu, ninakushukuru kwa wema wako, kwa fadhili zako za milele. E mfalme wa wafalme, watoto wako tunakushukuru kwa kukupazia sauti, vile ulivyotutendea, vile ulivyotufanyia, vile ulivyotuonekania, vile ulivyotuinua. Ni wewe peke yako. Kuna hatua ambazo umetuongeza ambazo wengine hawajafikia, wengine tumetoka nao familia moja, lakini ziko hatua ambazo hawajafikia, ila wewe Mungu umetufikisha. E Bwana, utusamee pale ambapo tunaweza kusema vibaya, tunaweza kunung'unika kwa sababu tumekuwa wavivu wa kuhesabu matendo yako. Ninakuomba Bwana ukatupe moyo wa shukrani kama mtumishi wako Daudi anavyotoa shukrani mbele zako, anakutukuza, anakuheshimisha, kwa sababu wewe Bwana umedhihirika kwetu. Mungu wetu, ukatufadhili katika maisha yetu. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya kanisa lako. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya kanisa lako. E Bwana, tumbie moyo wa shukrani uliotulia ndani yetu kwa jina lako Yesu. Ninakushukuru Bwana. Amen. Pige Bwana Yesu makofi. Mungu akubariki sana. Ninategemea kuona watoto wa Mungu wanaongeza shukrani mbele yao, mbele za Mungu. Tutakapomaliza somo hili, utajikuta ya kwamba kuna vitu vingi sana Mungu amekutendea haujatoa shukrani. Kuna mambo Mungu anataka kuyatenda lakini umeyafunga kwa sababu huna shukrani. Muda mwingi unakumbuka maumivu, haukumbuki wema wa Mungu. Kwa sababu tumesema usiposhukuru unafunga mlango wa mafanikio. Kwa hiyo katika somo hili utagundua kwamba kuna mengine yanachelewa kufanyika kwa sababu unashindwa kushukuru. Ndio maana utaona baba yenu tukitaka kufanya jambo tunaingia kwenye maombi, tunaingia kwenye kushukuru. Kwa nini? Ninafahamu kwamba leo hii tusingekuwa na shukrani muda mwingi, leo hii tusingemiliki kiwanja kama hiki, lakini muda mwingi tunasema tuingie kwenye maombi, tushukuru mbele za Bwana. Tunaanguka mbele za Bwana tukimwambia fadhili zako zitutangulie. Ndivyo Mungu anakuja anatubeba. Haleluya. Hatukuwa wa kufikia level hii tulionayo kama kanisa. Tulikuwa mbali sana, tungekuwa tunachechemea tu, lakini Mungu anazidi kutubeba ili uonekane utukufu wake. Mungu akubariki sana. Mbariki jirani yako, mwambie Mungu akubariki sana.
Hello, praise the Lord. Kwa majina yangu naitwa Karen Sylvester Chale.
Hello, jina langu naitwa Rahabu Mauvi na wasalimu kwa jina la Yesu.
Shalom shalom, napenda kukusalimu kupitia jina la Bwana. Mpendwa unayenitazama
Napenda sana kuwakaribisha katika ibada zetu hapa LGC Love of God Church Iringa Semtema.
Na pia usisahau kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube.
Pia usipitwe na ibada zetu live hapa LGC kila Jumapili.
hapa AGT Love of God Church. Mungu akubariki sana.